Hii ni Data Sports no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, nipo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Naam.
Fainali ya kwanza imepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Young Africans imepoteza mabao 2-1, lakini Fiston Kalala Mayele ameendelea kuonyesha makali yake.
Yeah. Yeah.
Miongoni goli moja pekee la Yanga ambalo wamelipata limefungwa na yeye Fiston Kalala Mayele.
Amefunga. Yeah. Kalala Mayele.
Kiwango chake msimu huu kwenye haya mashindano ya shirikisho barani Afrika unazungumziaje mzee?
Kiko vizuri vizuri sana, na kwa vyovyote vile katika mechi ya marudiano Juni 3 kule nchini Algeria, yeye atakuwa ni miongoni mwa factors, miongoni mwa sababu ambazo zitaifanya Yanga iwe inajifariji kwamba inaweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu amekuwa katika kiwango bora cha ufungaji.
Ndio. Okay.
Japokuwa tu katika mechi hii amefunga afu timu yake imefungwa, lakini at least mashabiki wa Yanga cha kurudi nacho nyumbani wamepata nafuu ni kuona kwamba mzee wa kutetema ametetema.
Ndio.
Lakini cha msingi kuona tu kwamba sasa atafanya hivyo tena labda katika mechi ya marudiano, sababu uzuri wa kuwapo kwa Mayele, urefu futi 5 inchi 11, ameshacheza dakika 973 mechi zote 11 kuanzia hatua ya makundi mpaka sasa ameshiriki, ni kwamba anawezesha hata wengine wapate nafasi.
Ndio. Ndio.
Ni kazi sasa ya benchi la ufundi, kocha Nabi na wasaidizi wake kina Cedric Kaze waone namna gani wanaweza kanufaika zaidi wachezaji wanaomzunguka Mayele, kwa sababu yeye anaposimama huwa anatwaa kimwili na kiakili mabeki zaidi ya mmoja, yani kumtazama yeye.
Ndio. Ndio.
Maana yake wengine waweze kutumia hiyo fursa kama walivyofanya katika mechi ya playoff waliocheza dhidi ya Club Africain uwanja wa Rades kule Tunisia.
Ndio.
Kumbuka kuna mabeki wale kina Nadir Gandar na wenzake karibu watatu, yani yeye na wenzake wawili, akili na mwili walikuwa kwa Mayele.
Ndio.
Mayele akatoa mpira kichwa kwa Stephane Aziz Ki akafunga. Wakati ilitakiwa wagawane vizuri majukumu pale, wengine wangekuwa wanambana Aziz Ki, wanakuja kukumbuka too late.
Okay.
Sasa maana yake waweze kumtumia vizuri zaidi. Kwa mfano katika mechi hii kwa Mkapa dhidi ya USM Alger, pamoja na kwamba amefungwa, kumbuka Yanga alipiga mashuti mangapi? 15.
Ndio.
Katika 15 manne yamelenga lango. Mayele alipiga mashuti 5. Kwa 1/3 ya mashuti yote ya Yanga katika dakika 90 mechi dhidi ya USM Alger ya fainali, 1/3, theluthi moja kapiga Mayele.
Ndio. Ndio.
Na katika hilo moja on target ndio lile goli zuri sana. Sasa kwa ujumla tayari ameshafunga mabao mangapi? 7.
Ndio.
Nakumbuka ameshatoa pasi saidizi za mabao 3, assist 3 yani kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ina maana mchango wake wa mabao kwa Yanga moja kwa moja kwenye michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua hii ya fainali ya kwanza ni kwamba ameshiriki mabao 10. Yanga kumbuka amefunga mabao 16 baada ya leo.
Ndio.
Sasa 10 katika 16 ukiweka katika kiwango cha ufanisi cha mchango wake wa mabao moja kwa moja kwa Yanga kwenye kombe la shirikisho kitakuwa 10 chini 16 mara 100, kwa sababu si mabao 10 kati ya 16 utapata asilimia 62.5 around.
Ndio. Mwamba huyo.
Yes, asilimia 63.
Ndio.
Kwa hiyo uko katika kiwango bora.
Yes.
Faida yake ni kwamba kama nilivyosema awali, Yanga at least wakienda uwanjani na uhakika tuna mtu, tufungwe tushinde, hata katika mazingira magumu atatupatia kitu.
Atatupatia yes.
Na hii inawapa nguvu za kisaikolojia hata wenzake katika kucheza kule. Lakini la pili ni mtu ambaye anaweza akawafanya wengine wapate nafasi za kufunga, lakini kama watazitumia, isiwe kama walivyocheza dhidi ya USM Alger kwenye kwa Mkapa hapo.
Ndio.
Mayele anaenda upande ambao alafu yuko na Musonda.
Wanayo anamfuata nyuma nyuma inakuwaje?
Wanagongana lakini itakiwa mmoja hasa hasa Musonda, kama Mayele anakwenda huko aingie kati, au Mayele amwachie mpira huko yeye aingie kati, wanufaike.
Yeye ingie kati, ndio.
Lakini kina Stephane Aziz Ki wasicheze mbali na Mayele ili wanufaike.
Ndio.
Kwa sababu kasoro ya Yanga ilionekana mojawapo katika mechi dhidi ya USM Alger kwa Mkapa ni kwamba wanaposhambulia, baadhi ya mashambulizi alikuwa anaonekana Mayele peke yake, wakati wanatakiwa wawe zaidi ya mmoja katika kushambulia.
Okay.
Ijapokuwa alienda na mfumo wa Mwalimu Nabi 4-4-1-1, lakini wanaposhambulia lazima namba ya idadi ya wachezaji wa Yanga iongezeke kule mbele ili kutengeneza mazingira ya kufunga.
Moja moja, ndio. Ndio.
Hilo maana yake walifanyia kazi. Vinginevyo hasara kama wasipokuwa makini na Mayele ni kwamba itakuwa rahisi sana basi kuidhibiti Yanga, kwa sababu si unaona huyu mwamba asilimia 63 ya mabao ya Yanga yeye ndo anashiriki, basi unamminya tu yeye, unabaki na hizo asilimia 36.5, sio?
Yeye ndo anashiriki, ndio. Ndio.
Baki kama ni I mean 37, kama asilimia 63 ni Mayele, kwa maana mabao na pasi saidizi, basi unamminya tu, au wengine wanazunguka na hizo asilimia 37.
Ndio.
Hiyo ni hatari kwa Yanga, lakini hayo ni makadirio tu, ni mafikirio tu, imagination.
Ndio.
Lakini kiuhalisia ana msaada mkubwa sana Kwa kufunga, kwa kutoa pasi saidizi, lakini kwa ku create spaces, kutengeneza nafasi wenzake wazitumie.
Ndio.
Ni juu ya kina Kisinda, Aziz Ki, Musonda, Morrison, Mzize, Jezu Moloko, yeyote atakayepangwa kujua namna gani ya kunufaika na kitendo cha Mayele kuwa unplayable sometimes, yani kuwa hachezeki na mabeki ili wao wapate mwanya wa kufunga.
Ndio. Ndio.
Yes, huyo ndo Fiston Kalala Mayele naweza kumuelezea, ni mchezaji kwenye kiwango bora sana, kwa sababu sio tu shirikisho huko la Africa CAF ambaye amebeba matumaini ya Yanga katika kutimiza lengo la kutoa ubingwa, na inawezekana kwa sababu tumefungwa 2-1 kwa mpira wao.
Ndio. Ndio.
Ina maana wakienda kule wakiukamata mchezo kama walivyofanya walivyocheza dhidi ya Club Africain, wanaweza kupindua meza kibabe wakashinda, alafu Mayele akawa sasa anatwaa kiatu cha dhahabu kwenye kombe la shirikisho kwa kuwa mfungaji bora. Maana sasa hivi ndio yuko top, ameshamwacha mpinzani wake Mwamba, Ranga, Pinieli, Chivaviro wa Marumo Gallants ambaye ana mabao 6.
Ranga, Pinieri, Chivaviro, yes.
Yeye ana mabao 7.
Ndio.
Ana nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kumaliza kileleni mwa orodha ya wafungaji bora wa mabao mengi katika kombe la shirikisho msimu huu.
Ndio.
Lakini kumbuka yupo Mahias leo kafunga. Maki lile ni bao la ngapi? La 4.
Alani ndio.
La 4 kama sikosei. Khalid Busidu ana 4.
Manne ndio.
Adem Alilet ana 3, japo ni beki.
Ndio.
Mahias ni 4 3, not very much sure. Lakini Khalid Busilu ana 4.
Ana manne ndio.
Huwezi jua mechi haijachezwa. Anaweza akaja naye akatupia mabao 4 kwa mpigo afu Mayele asifunga akawa na 8.
Ndio.
Lakini Mungu aepushe hilo kwa sababu itakuwa ni sononeko kwa Watanzania wazalendo.
Ndio.
Nadhani yanatosha kuhusu Mayele.
Na mimi nikushukuru sana mzee Data.
Shukrani jazila.
Asante sana.
Kweli mimi nakuaga bwana.
Asante. Yes, sawa. Ni Ramadhani Mbwaduke huyo. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kumfuata Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke na mimi pia Cisco J_5. Plan James nyuma ya kamera, Huru Express Air Cargo ndio habari ya mjini. Kwa heri.